Fataalau, basi njooni, nutabi, tufuatilie qissata hayati Salimin, simulizi qissata hayati Salimi, simulizi la maisha ya Salim bin Abdullah hafidi al-Faruqi, mjukuu wa kipambanuzi ambaye ni Saidna Umar, wa ashbahi nasi bihi, na anayefanana zaidi kuliko watu wote na yeye, khuluqan, kwa tabia, wa khilqatan, na kwa umbile, wa dina, na kwa dini, wa samtan, na kwa sifa. Kwa hivyo utakuta Salim anafanana na Umar ibn al-Khattabi kwa mambo mengi sana, kwa sababu ikafanana na babake, na babake naye kafanana na huyo babake ambaye ndio Umar ibn al-Khattab. Huyu ni Salim bin Abdullah bin Umar bin Khattab. Asha Salim ibn Abdullah fi rihabi tayyibata al-mutayyaba. Aliishi Salim bin Abdullah katika viunga. Rihabi tunatafsiri viunga, lakini asili yake ni rahab, kukaribisha, ni marhaba. Wa huwa awwalu man ahda albudna ila rihabil haramia. Watu wa maulidi kama mtakumbuka, maana watu wa bid'a hampo hapo wengi au hampo watetezi Rihabi viunga. Taiba, Taiba ni jina la zamani la Madina, chini nasema Taiba almadina almunawwara. Katika viunga vya Taibata almutayyaba, katika viunga vya hiyo Taiba iliyokuwa nzuri au yenye manukato, ambayo ni katika mji wa Madina. Wa kanat Taibatu, na ilikuwa Taiba wakati huo ndio mji wa Madina ukiitwa jina hilo. Idhaka, wakati huo, tarfulu fi athwabin, inapendeza katika nguo, minal ghina, za utajiri, wa ne'mati, na neema, lam tashhad laha mathilan min qablu, haijashuhudia mfano kabla yake. Ile Madina kasema inapendeza katika nguo. Hakusudii nguo kwa maana mji wa Madina umevaa nguo, anakusudia mji wa Madina umejaa utajiri na neema. Kwa hivyo utajiri na neema imekuwa ndo nguo za mji wa Madina. Anazungumza kwa njia hizo za mifano. Narudia, wakana Taibatu, na ulikuwa mji ule wa Madina, idhaka, wakati huo, tarfulu, unapendeza, fi athwabin, katika nguo, minal ghina, za utajiri, wa neemati, na neema, lam tashhad laha mathilan min qablu, haijashuhudia mfano wake hapo mwanzo, yani haijawahi kutokea. Na hili linataka ufafanuzi kidogo. Mji wa Madina ulikuwa na neema tangu mwanzo, lakini neema yake ilikuja kuongezeka baada ya Mtume sallam kuhamia pale na masahaba. Neema ikazidi kuwa kubwa, na sababu ziko nyingi. Kuna sababu ya kiimani tu kwamba Mtume sallam kenda akapiga kambi pale na kapokewa kwa shangwe na watu wamemkubali. Kwa nini Mungu asitie baraka zake? Hiyo iko wazi katika mambo ya imani, Mwenyezi Mungu akaweka baraka. Lakini ukenda kwenye mambo ya economic analysis, uchambuzi wa kiuchumi, utakuta kitu kingine. Watu wa Maka aghlabu yao walikuwa wafanya biashara. Kwa hivyo wana mbinu za kufanya biashara na wanazijua biashara vizuri, kwa sababu Maka haikuwa nchi yenye rutuba kubwa ya kuendeleza kilimo, na mifugo ilikuwepo lakini kidogo, na zaidi ya ngamia ambaye anaweza kuvumilia jangwa. Lakini Madina ilikuwa ni nchi ya kilimo na maji. Kwa hivyo Maka ilikuwa nchi ya biashara. Sasa masahaba waliohamia Madina kutoka Maka walikuja na mbinu nyingi za biashara, na wengine walikuja na mitaji yao, na wengine kama kina Abdurrahman bin Auf mitaji yao mingine ilikuwa mbali, ilikuwa Yemen, ilikuwa Misri. Kwa hivyo walipokuja Madina wakazunguka, wakaenda wakaichukua mitaji yao kutoka nchi nyingine wakaileta pale Madina. Kwa hivyo soko likapendeza, maduka yakafunguliwa, bidhaa zikawa nyingi, ikawa huku kuna wakulima na wafugaji, huku kuna wafanya biashara. Kwa hivyo mji ukakua kiuchumi kwa nguvu zote mbili, za wafanya biashara na wakulima. Tumefahamiana? Na Madina sasa ikazidi kupendeza na kunawiri, na uchumi wake ukaja juu sana, ukaizidi Maka, ukazidi na maeneo mengine yote. Kwa hivyo ikawa ni neema kubwa sana kwa Waislamu kuhama Maka, kuhamia wapi? Madina. Na ukaja mchanganyiko wa tabia za kila mahala, ukarimu wa kila mahala, hata mapishi nayo yakawa sasa ya watu wa Maka na watu wa Madina yanachanganyika, wakawa sasa wanajua kupika vyakula vya namna tofauti tofauti, Hata zile ndoa, wengine wakaoa huku, wengine wakaoa huku, ukapatikana michanganyiko ya watu na lugha, wengine wanatumia matamshi hivi, wengine hivi, akahamia huku na huku, kila mmoja akapata kumuelewa mwenzake vizuri.
Kwa hivyo Madina ikachangamka kweli kwa sababu ya hijra. Siku moja niliwahi kuzungumza, nilialikwa mahala kuzungumzia hijra tu nabawia, falsafa ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na faida zake. Ilikuwa mada tamu kidogo kwa sababu mle ndani mna mambo mengi sana yaliyofanya mabadiliko kutoka watu kuhama. Kuna mtu unajua anaweza kukaa mahala alafu akafikiri kwamba hawezi kwenda mahala pengine popote. Imekuwa kama yeye samaki na maji, hapatokeki. Anaogopa kuhama. Lakini anapokwenda kuhama akahamia kwingine, anakuja kukuta neema imemkunjukia, anasema kumbe nilikuwa nimelala usingizi wa pono mimi. Nimekaa miaka yote kule na babaika, ningekuja zangu huku tangu mwanzo, nimechelewa. Na mambo kama haya. Haya, twendeni. Faqad kana rizquha, kwani ilikuwa riziki yake huo mji wa Madina, ya atiha ragadan, uifikia kwa uhondo, min kulli makanin, kutoka kila mahala. Riziki yake Madina ikawa inaifikia kwa uhondo, yani inafika katika mji wa Madina riziki ile kwa uhondo. Nikisema uhondo, kuna wengine wanatumbua mijicho kwa sababu Kiswahili ndio hawajui, watoto wa siku hizi hawajui Kiswahili kabisa. Ukisema uhondo hawafahamu chochote. Unakumbuka neno uhondo lilipopotea sasa eh? Kaka mzee mmoja anauza ndizi za kijakazi. Sasa zikishakuiva sana zinapukutika zenyewe zile. Sema haya haya bei hiyo, uhondo huo, uhondo huo. Kijakazi moja pesa mbili, uhondo. Uitwa uhondo. Wasukuma wanalo neno hili, wanasema wakikukaribisha hivi kama chakula kikukinga, wamezogo tuhondomole. Yani karibu tufaidike, karibu tupate uhondo, kuhondomola. Uhondo manake kwa raha. Bukheri, unakula unajifaragua. Kwani Adam kaambiwa vipi? Uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haithu shituma, na kuleni humo kwa uhondo popote mnapotaka, kwa kujifaragua, kwa uhuru, kwa raha mustarehe. Ragadan min kulli makani, riziki yake inaijia kwa uhondo kutoka kila mahala. Na kiko kule daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan ta'tiha rizquha ragadan min kulli fakafarat fa adhaqa Allah. Sura gani? Saba ya Nahl. Haya, min kulli makani, kutoka kila upande. Wakana khulafau Bani Umayyata, na walikuwa makhalifa wa utawala wa Bani Umayya, yutihuna laha min asbabi tharai, huupelekea mji wa Madina sababu za utajiri, ma lam yakhtur bibalin, jambo ambalo halijawahi kupita kwenye mawazo. Narudia hapo, wakana khulafau Bani Umayyata, na walikuwa makhalifa, yani watawala wa utawala wa Bani Umayya, yutihuna laha, wanaupelekea mji wa Madina, min asbabi tharai, sababu za utajiri. Tharaa ni utajiri. Wanapeleka sababu za utajiri vipi? Kila mradi mkubwa peleka Madina, kila mtaalamu peleka Madina. Wanauimarisha ule mji kwa kuwapelekea watu wataalamu, kupeleka mitaji, kufungua maduka, wanasababisha ule mji unazidi kuimarika. Sasa mji ukihamwa ndio tatizo. Kama hapa sasa hivi kwetu ukenda Nungwi unaweza ukajisahau. Sasa Nungwi sasa hivi inaimarika kwa kasi kubwa kwelikweli. Ni kwa sababu kuna watu wanaanza kuwekeza kule, kuna biashara zinakwenda, japo kwa ni eneo dogo bado, lakini linakwenda kwa kasi, linaimarika haraka haraka. Wakati mwingine kasi yake inakuwa kubwa kuliko hata Fumba. Kwa Fumba tunakuona sisi ni sehemu karibu na mji na nini, lakini harakati za kiuchumi inawezekana kwa sasa Nungwi ziko juu kuliko Fumba. Na Fumba kuna kwenda ujenzi, lakini harakati za kiuchumi bado hakujawa nazo kama kule, kama Fumba. Kwa hivyo hawa wakawa wanazipeleka, jambo ambalo halijawahi kupita kwenye mawazo. Lakini Salim ibn Abdullah, lakini Salim ibn Abdullah lam yuqbil ala dunya, hakuielekea dunia kama aqbala alaiha ghairuhu, kama walivyoielekea watu wengine. Pamoja na kwamba yuko pale Madina, yeye hakushughulika. Walam yahfal bi aradhiha alfan, wala hakubabaika na pato lake la kuondoka ila dunia, kama hafila bihi siwahu, kama walivyobabaika nalo wasiokuwa yeye. Yeye hakubabaika nalo, halikumvuta lile jambo la dunia. Madina inaimarika, inanawiri, watu wanafungua maduka, wanafanya mabiashara, wanajenga majumba. Yeye hata mshipa haumgongi, hayupo kabisa, hana habari na maendeleo yote yanayokwenda pale. Wa inma zahada, lakini alipa nyongo bima fi aidi nasi, katika kilicho ndani ya mikono ya watu. Hakukitaka kilicho ndani ya mikono ya watu, kwa halali wala kwa haramu, kwa ujanja wala kwa ridhaa. Yeye hakukitaka kilicho katika mikono ya nani? Ya watu.
Raghbatan bima inda Allah, kwa kuwa na hamu ya kupata alichonacho Mwenyezi Mungu, yeye akaelekea zaidi kwenye dini. Wa a'radha anil ajilati, akapuuza kile cha haraka ambayo ni dunia. Rajaa alfauzi, kwa kutarajia kufaulu, bila ajilati, kwa kile cha kuchelewa ambayo ni akhira. Bal tuhibbuna alajilata, eh? Kwa hivyo yeye cha haraka ambayo ni dunia hakuipenda kuliko alivyoipenda kile cha kuchelewa ambayo ni nini? Ya akhira. Ni maneno haya Qur'ani imeyatumia. Chini kasema al-ajilatu al-akhirah wal-ajilatu ad-dunya, namba moja huko kakusaidia. Walaqad jarraba khulafa'u Bani Umayya, na walikuwa wamefanya majaribio hawa watu au wamepata uzoefu watu wa Bani Umayya, an yughdiqu alayhi alkhaira, kummiminia yeye khairi, kama aghdaquhu ala ghairihi, kama walivyomiminia mtu mwingine. Fawajadu, wakamkuta zahida, ni mpanyongo, bima fi aidihim, kwa vile vilivyo ndani mikono yao, mustasghira, na kiona ndogo lidunia, dunia wa mafia na vilivyo. Jaraba, wamemjaribu wale makhalifa wa Bani Umayya, walimjaribu wakaanza kumpelekea vitu na nini, kumtizama atakuwa anapenda yale mambo, akaonekana kwamba yeye hayajali yale mambo, wanamwalika alika hivi, lakini yeye hashughuliki. Tumefahamiana? Na kwa sababu watawala nao kuna vipindi fulani wanawaogopa watu wa dini, na hasa inapokuwa wale watu wa dini wanasikilizwa sana na umma, wale watawala wanawaogopa, wajua hawa iko siku wakisimama wakatupinga sisi, watu wote watakaa nyuma yao itakuwa balaa. Kwa hivyo wakisha kukuona wewe unakubalika sana, wanakusogeza sogeza mbele hivi, wanaanza kukupa zawadi, kukualika alika na nini, ili usiwapinge wewe upande wao. Wakati mwingine inatokea namna kama hiyo. Sasa kila wakimjaribu huyu wanamkuta yeye hashughuliki na vile vilivyoko katika mikono ya wakubwa na watawala na nini, hata habari hana. Wao wanapanda mafarasi, anatembea kwa miguu, wala hashughuliki. Wao wanakaa kwenye maghorofa, anaishi kwenye kibanda, hashughuliki. Mustasghiran lidunya wama fiha, akiona ndogo dunia na kilicho. Fa fi dhati sanatin, basi katika mwaka mmoja, kadima Suleiman, alikuja Suleiman bin Abdul Malik Makkata, katika mji wa Makka, hajan, aliyakuwa na hiji ambaye huyu ndo alikuwa mtawala wa Bani Umayya kwa wakati huo. Falamma akhadha yatufu, alipoanza kuzunguka tawafa alqudumi, mzunguko wa kutangulia. Na tumesema pale kwenye tawafu ziko namna tatu kubwa: tawafu alqudum, tawafu alifadha na tawafu alwida. Kuna ile ya kwenda kwanza, ukifika tu unalisalimia lile Alkaaba kwa kulizunguka mara saba, ile salamu tu, si fardhi, ni sunna. Na unapotaka kutoka unakwenda kulizunguka mara saba kuaga, si fardhi, ni sunna. Alafu kuna ile tawafu yenyewe nguzo kwa ajili ya umra na hija, tawafu rukni pia inaitwa hiyo mbali. Kwa hivyo ziko tawafu ya kuingia tu kulisalimia Alkaaba, na iko tawafu ya kutoka tu ya kuliaga, na iko tawafu iko katika nguzo za hija na nguzo za nini, za umra. Sasa wakija viongozi wanalizunguka mara saba katika inaitwa tawaful qudum, eh? Basi anazunguka pale katika tawaful qudum. Absara Salima, akamuona Salim ibn Abdullah yajlisu, kakaa kitako, qubalata alkaabati, katika mwelekeo wa Alkaaba, fi khudu'i, ndani ya unyenyekevu, wa yuharriku lisanahu, na anauchezesha ulimi wake, bilqurani, kwa Qurani, fi tabattulin, katika kujitolea, wa khushu'in, na kunyenyekea. Yani anasoma Qurani. Wa abaratuhu tasuhu ala khaddaihi sahha, na machozi yake, abarati ni machozi, na machozi yake yanamwagika ala khaddaihi, kwenye mashavu yake, saha, kwa nguvu sana. Anasoma Qurani huku analia, machozi yanamwagika kwenye mashavu kwa nguvu sana. Hata mpaka la kaanna waraa ainaihi, mpaka kama kwamba nyuma ya macho yake mawili, bahran, kuna bahari, minadumui, ya machozi. Jinsi yale machozi yalivyokuwa mengi mpaka inaonekana kama vile nyuma ya macho mawili, yani mle ndani mna bahari ya machozi yanatoka tu. Na hili watu wa psychology wanalisema pia kwamba binadamu ambaye anamaliza mwaka mzima hajalia au hajatoka machozi ana tatizo pia. Si tunaona kama kulia ni ubwege, lakini mtu kapita mwaka mzima hajatoka machozi, huyo ana tatizo.
Kama ilivyokuwa ukipita mwaka mzima hujatoka jasho, pia we una nini? Una tatizo. Na ndio yule mtu ambaye ofisini AC, nyumbani AC, kwenye gari full kiyoyozi kila mahala, msikitini nako ndo humu viyoyozi. Huyu anaweza kumaliza mwaka hajatoka jasho. Njia yake ya kutoa maji kwenye mwili ni moja tu, haja ndogo basi. Na haja ndogo inatoa sukari, haitoi chumvi. Jasho ndo linatoa chumvi. Na ndio maana kutoka jasho ukiliramba wakati mwingine unahisi lina chumvi, chumvi, chumvi. Kwa hivyo asitoka jasho manake chumvi mwilini inaingia tu, halafu inapata tabu kutoka. Ana tatizo. Na machozi vile vile yanatoa chumvi na yanatoa pressure, yanapunguza pressure. Sasa kulia kunaonekana kama ni ubwege, lakini kulia pia ni ibada. Yakhiruna lilazqani yabkuna, wayaziduhum khushua. Ni sehemu ya uchamungu kutoka machozi, lakini ndio tunakuwa wagumu kweli kweli sisi. Fawailun lilqasiyati qulubuhum. Haya, kwa hivyo na kuwa khushu. Wa abaratu, na machozi yake tasuhu, yanamiminika ala khaddai, kwenye mashavu yake, saha, kwa nguvu, hata mpaka lakaanna, kama kwamba waraa ainaihi, nyuma ya macho yake, bahran, kuna bahari, minadumui, ya machozi. Falamma faragha alkhalifatu min tawafi, basi alipomaliza yule khalifa ambaye ni Suleiman bin Abdul Malik ile tawafu yake kuzunguka al-Kaaba, wa salla rak'ataini sunnata tawafi, akasali rakaa mbili ambayo ni sunna tawafu, na ni sunna baada ya kuzunguka mara saba usali rakaa mbili khalfa al-maqami, nyuma ya mahala aliposimama Ibrahim, khalfa maqami Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kasali rakaa mbili, tawajjaha ila haithu, akaelekea yule khalifa pale ambapo yajlisu, amekaa Salim ibn Abdullah, kenda akamfuata. Faafsaha an-nasu lahu tariqa, watu wakamkunjulia njia, maana palikuwa pana watu wengi, mkubwa anataka kuja. Hata akhadha makanahu bijanibihi, mpaka akachukua mahala pake pembezoni mwa Salim, yani akenda akakaa pembeni palipokaa Salim. Wakana yamassu birukubatihi rukbatahu, na akawa anamgusa kwa goti lake goti la Salim, vile alivyokaa magoti yanafanyaje? Yanagusana, kama alivyokuja Jibrilu kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa wadaa rukbatayhi ala rukbatay nabi sallallahu alaihi wasallam, wadaa kaffayhi ala faqidhaihi wa qala ya Muhammad akhbirni anil islam. Inajulikana hadithi hii na Alimamu Nawawi katika hadithi 40 alizochagua hii, bainama nahnu julusun, ameeleza. Na ile ndio adabu ya kwenda kukutana na mtu kama vile mkubwa unataka kujifunza kutoka kwake na nini. Haya. Falam yatanabbah lahu Salim, hakuzinduka kwa ajili yake Salim. Salim yuko kwenye dhikri, hata hajui kama kuna mtu kaja kakaa, hawamo kabisa pale. Walam yaltafit ilayhi, wala hajamgeukia kumtizama. Wakati huyu ndo mtawala aliyekuja. Liannahu kana mustaghriqan, kwa sababu alikuwa amezama bima huwa fihi, katika lile ambalo yeye yumo. Akili yake yote imechukuliwa kwenye kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu na kusoma Qur'ani na mawazo yake yote. Kwa hivyo hata habari hana. Mashghulan, kashughulishwa bidhikri llahi, kumtaja Mwenyezi Mungu, an kulli shay, wa kila kitu chochote. Watafiqa alkhalifatu, akaanza alkhalifa yarqubu Saliman, anamwangalia Salim bitarafin khafiyin, kwa mtazamo wa kujificha, yani kumchunguza chunguza, ndo hanioni kweli huyu, ndo hanioni kweli. Sasa bitarfin khafiyin, yandhuruna bitarfin khafiy wayaltamisu fursata, na anatafuta fursatan yatawakafu fiha, asimame ndani yake, ani tilawati, kusoma, wayakufu ani nahibi, na azuie kwikwi ile miguno yake, hata yukallimahu, ili aweze kusema naye. Falamma watathu alfursatu, ilipomjia fursa, mala ilaihi, alimsogelea, waqala, akamwambia assalamu alayka ya aba Umar wa rahmatullah, amani iwe juu yako baba Umari na rehema za Mwenyezi Mungu. Inaonekana huyu Salim alikuwa na mtoto anaitwa Umar, jina lile lile la babu yake, Au labda watu walimwekea umaarufu wa kumwita hivyo tu Aba Umar, maana Waarabu nao wanayo tabia ya kujiwekea umaarufu wa kujiita baba fulani hata kama huyu mtoto hana. Faqala, akasema wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh, akamjibu. Faqala al-khalifa, khalifa akasema bisautin khafidhin, kwa sauti ya chini. Khafidhin manake ya chini, ya kuanguka.
Idha waqa'atil waqi'a laysa alwaqa'ati kadhiba khafidhatun rafi'a, itaangusha na kunyanyua. Kwa hiyo angesema bi sautin rafi'in ingekuwa ni ya juu, bi sautin khafidhin kwa maana ya kwa sauti ya chini. Kama vile salni hajatan, niombe jambo lolote, aqdhiha laka, nitakutimizia, ya Aba Umar, e Baba Umar. Kama una shida yoyote sema, ndo ushakutana na mimi, mimi ndo mtawala mamlaka yote ni yangu. Falam yujibu Salim bishai, Salim hakumjibu jambo lolote, akamnyamazia kimya. Fadhanna alkhalifa annahu lam yasma'u, yule khalifa akadhani kwamba labda hajamsikia. Famala alayhi, akamwelemea akthara min dhi qabl, zaidi kuliko mwanzo, akamsogelea zaidi karibu. Akala, akamwambia raghibtu bi an tasalani, napenda uniombe hajatan, jambo lolote, liaqdhiha laka, nikutimizie. Napenda uniombe jambo lolote nikutimizie. Yaani kama tunaweza sisi kuishi maisha ya watu wakubwa, hawa watu wakubwa, manake yule mtawala sasa anabembeleza aombwe. Sisi hapa ikoje habari? Hivi ulimwengu wetu wa leo sisi ikoje habari? Sisi ndo tunaowasaka wakubwa tukawaombe. Hapa wakubwa wanawasaka wanazuoni na wanawaomba wawaombe. Aina nahnu wahum wa huwa iyahu, tuko wapi sisi na wao? Mbali mbali. Niliwahi kusema kuwa masahaba ndio wale, si kama sisi. Hao matabina je? Huyu katika matabina, habari ndio hii. Haya tutakuja kuiona daraja yetu, kwa sababu kila mtu hukata kitambaa kwa saizi ya nguo yake, eh? Faqala Salim, Salim akasema wallahi inni la astahi na hapa kwa Mungu mimi naona haya, anakuna fi baiti llahi azza wa jalla, niwe katika nyumba hii ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Thumma sala ahadan ghairahu, kisha nikamuombe mwingine naye Mwenyezi Mungu yupo, siwezi mimi ni ndani ya nyumba ya Mungu tena namuomba nani zaidi ya Mungu? Naona haya ni ndani ya nyumba ya Mungu alafu kaombe binadamu, namuomba huyu Mungu ndio nyumba yake. Faliabudu rabba hadha alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Kwa hiyo mimi namuomba Mola wa nyumba hii, basi nyinyi nyote mlibakia. Ndio yale ya Imam Ghazali aliyosema kuwa ukifika mahala pana geti mbwa anabweka, usipigizane kelele na mbwa, mwite mwenye mbwa, bwana we mbwa wako ananibwekea. Sasa atakayemtuliza yule mwenye mbwa. Sasa hawa si mbwa wa Mungu tu, tumwite mwenyewe atulize. Ndio alichosema Ghazali. Utaona kama katukana hivi, lakini hajatukana, akasema jambo lenye maana sana. Haya. Hatari. Fakhajila alkhalifatu wasakata. Akaona haya yule khalifa akanyamaza. Lakinahu dhalla jalisan fi makani, lakini aliendelea kukaa pale pale mahala pake, hakuondoka. Falamma qudiyat salatu, ilipomalizwa sala, maana ilifika wakati wa sala, wakasali wote hapo. Nahadha Salimu, na alinyanyuka Salim, yuridu almudhiya ila rahlihi, anataka kurudi kwenye virago vyake, kwenye msafara wake alikoweka mnyama wake na nini. Falahiqat bihi jumu'u nnas, wakaungana naye makundi ya watu. Hadha yasaluhu, huyu anamuuliza an hadithi min hadithi rasulillahi, kuhusu hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu wasalamu alayhi. Wadhalika yastaftihi, na yule mwingine anamtaka fatwa fi amri min umuri dini, katika jambo katika mambo ya dini. Wa thalithun yastashibu, na mwingine anaambatana naye fi sha'nin, katika nini, yastansihu, anamtaka nasaha fi sha'ni min shu'uni dunia, katika mambo ya dunia, jambo katika mambo ya dunia. Warabiun yatlubu minhu dua, na mtu mwingine anaomba kwake dua. Yani alimradi kila mtu anakwenda kwa shida yake. Wengine wanakwenda kumuuliza kuhusu hadithi, wengine wanakwenda kumtaka fatwa tu kwenye mambo ya rai za dini, wengine wanakwenda kumuomba nasaha tu kwenye maisha ya dunia, na wengine wanakwenda kumuomba awaombee dua tu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ni mtu anayehitajika katika mambo ya dini kwa kila upande. Wakana fi jumlati man lahiqa bihi, na ilikuwa katika orodha waliomfuata khalifatul muslimina, yule khalifa wa Islam Suleiman bin Abdul Malik. Falamma raahu nnasu, watu walipomuona, wasau lahu, walimtanulia njia, hata hadha mankibaihi, mpaka yakawa sawa mabega yake, mankiba Salimin, na mabega ya Salim bin Abdullah. Sasa mankibu ni bega, manakib yanakuwa mengi. Famshu fi Manakibiha wakulu min rizqihi. Nayo hii wazee wetu wasema famshu fi manakibiha, tembeeni katika mgongo wake, walivyotutafsiria, kwa sababu ndio matumizi yetu ya Kiswahili. Lakini neno kwa neno, tembeeni kwenye mabega yake. Manakib ni mabega, sio mgongo. Lakini mashekhe wa zamani waliona kwamba ukitafsiri mabega kwa Kiswahili haileti maana ya kufahamika, tembeeni kwenye mgongo wake ardhi. Lakini Waarabu wanazungumzia manakib, eh? Haya, kwa hivyo manakib. Famala alaihi, akamsogelea tena. Wa hamasa, akanongoneza, fi udhunihi, katika sikio lake, qailan, hali ya kusema. Hamasa ni kunongoneza. Wa khasha'atil wujuhu lilhayyi alqayyum fala tasma'u illa hamsa, hutosikia isipokuwa mnong'ono. Hamas, eh? Sio ile Hamas mnosikia Hamas, ile Hamas ya Palestina huko. Ile ni Hamas, ile ni Hamasa. Hii Hamas kwa he kunong'ona. Basi akamnong'oneza. Qailan, hali ya kusema, ha nahnu ulai qad ghadawna kharij almasjid, haya sisi sasa tushakuwa nje ya msikiti. Wewe ulisema ukiwa ndani ya msikiti huwezi kumuomba zaidi ya Allah. Sasa tuko nje ya msikiti, niombe. Fasalni hajatan, niombe jambo lolote, akdhi laka, nitakutimizia. Faqala Salim, Salim akasema, min hawaiji dunya am min hawaiji al-akhirah, katika mahitaji ya dunia au mahitaji ya akhira. Fartabaka al-khalifatu, akashangaa yule khalifa mtawala. Wakala akasema, bal min hawaiji dunia, hapana bwana, katika mahitaji ya dunia. Itakuwaje katika mahitaji ya akhira uniombe mimi? Faqala lahu Salim, Salim akasema, inni lam atlub hawaij dunya mimman yamlikuha, mimi sijaomba mahitaji ya dunia kwa anayeyamiliki. Fakaifa atlubuha mimman la yamlikuha, nitaomba vipi kwa asiyeyamiliki? Kwani mahitaji ya dunia hayamiliki Mwenyezi Mungu? Na kule uliponikuta naomba mimi sijaomba la dunia hata moja. Kule msikitini ambako Mwenyezi Mungu ndo anatusikiliza maombi yetu, Maka pale, sijaomba la dunia hata moja, wakati dunia ni yake yeye anaimiliki. Wewe unamiliki nini katika dunia mpaka nikuombe mambo ya dunia? Anamjibu namna hiyo, mimi siwezi. Ningembabaisha kama nipeko kwa atende mimi la yamliku. Fakhajila, akaona haya alkhalifa minhu, dhidi yake, wa hayahu, akamwamkia akamwambia shikamoo bwana. Wansarafa anhu, akamwacha akaondoka. Wa yaqulu, anasema, ma a'azzakum, utukufu ulioje wenu nyinyi, ala al-Khattabi, ukoo wa al-Khattabi, bizaadati, kwa upanyongo wa tuqa na ucha Mungu. Wama aghnakum, na kujitosheleza kulioje, billahi, kwa Mwenyezi Mungu jalla wa ala, mtukufu aliyetukuka. Mmejitosheleza sana kwa Mwenyezi Mungu nyinyi. Barakallahu alaikum min ali baitin, Mungu awape baraka nyinyi watu wa nyumba hiyo. Wa fi sanati allati qablaha, na katika mwaka uliokuwa kabla yake, hajja al-Walid ibn Abdul Malik, alihiji al-Walid bin Abdul Malik, ndugu yake huyu Suleiman bin Abdul Malik. Falamma afadha an-nasu min Arafatin, walipomiminika watu kutoka Arafat, ambayo ndio Arafa, Arafa, Arafat, afadha kumiminika. Laqiya al-khalifatu, khalifa alikutana na Salim bin Abdullah fi al-Muzdalifa katika eneo la Muzdalifa. Wa huwa muhrimun, Muzdalifa ni eneo huko Maka, na hapa kuna hospitali inaitwa Muzdalifa, eh? Au eneo pia hapa kuna sehemu inaitwa Muzdalifa, Amani pale hospitali au kitu gani, taasisi eh? Ofisi ile. Wa huwa muhrimun, hali ya kuwa amehirimia. Fahayahu wa bayahu, akamwamkia na kumchangamkia. Thumma nadhara ila jasadihi, kisha akautazama mwili wake almakshufi, ulioachwa wazi. Fawajadahu tama albunyati, kwa sababu ndo akamuona amejengeka vizuri. Baadi alquwa, zinadhihiri nguvu zake. Kaanahu binaun mabniyun, utafikiri jengo lilojengwa. Faqala lahu, akamwambia, innaka la hasanul jismi ya Aba Umar, mwili wako kumbe mzuri, uko smart wewe kama mtu wa mazoezi. Fama aktharu taamika, ni kipi chakula chako kingi, unakula chakula gani sana mpaka mwili wako ukawa uko smart, uko imara namna hii kama mtu wa mazoezi?
Faqala alkhubzu wazaitu, akamwambia mimi nakula mkate na mafuta, mkate na chovya na mafuta nakula. Wa idha wajadtu lahma, na nikipata nyama ahyana, wakati mwingine akaltu naila. Faqala alkhubzu wazaitu, akamwambia mkate na mafuta tu. Faqala naam, akamwambia ndio. Faqala awatashtahi, akamwambia unaupenda mkate na mafuta? Faqala, akasema idha lam ashtahi atruku hatta jua fashtahi fashtahiyahu, nitakapokuwa sijaupenda na uacha mpaka inakuja njaa nakuwa na hamu, nitaula huo, nitaupenda tu, njaa itanifanya niupende. Wa kama ashbaha Salimun jaddahu al-Faruqa, kama ambavyo Salim alifanana babu yake al-Faruqi fil iradhi, katika kuipuuza ani dunia dunia, wa zahada na upanyongo, bi aradhi, kwa pato lake alfani la kuondoka. Faqad ashbahu aidan, kafanana naye vile vile fil jahri, katika kusema wazi, bikalimati alhaqi, neno la haki, mahma kanat thaqilatan, vyovyote litakavyokuwa zito, alwatati la mkanyago, shadidat tabiati, kali kwa kufuatiliwa, kali kwa kufuatiliwa. Yani ajali anaweza kalisema neno hata kama ni gumu sana kusemwa na kwamba baadaye watu watamfuatilia sana kwa nini kasema, lakini yeye hajali.